Habari yenu?
Welcome.
Asante sana.
You are planting for us Olea Europea, ni mutero for firewood.
Yes. And for gutera gitete.
It's also very good for carvings na gutera gitete. Yeah, it's a very good one for that purpose.
Then our president is using very well there. Yake ni gani? Iko pale. His Excellency.
Yeah, ndio tunataka tuonekane ndani.
Yeah.
One more. Let's smile.
Yes. Unajua aliahidi nyinyi 4.5 million. Yes. Alafu akakwama. Unajua alifinywa sana. Mtakwama huko mbele.
True, true, true.
Na huyu muungwana aweke zingine. How much can you put?
Kidogo.
Tunataka tuseme ya kwamba tukiwa hapa Mukurweini ya kwamba uchaguzi uliisha na hiyo ndio ukweli. Juzi tulikuwa na former prime minister pale mazishi ya Mukami Kimathi, akasema tukue tukiongea ukweli, na tukamwambia ukweli ni uchaguzi uliisha, aende apumzike, awachie rais wetu nafasi afanye kazi, si ndio? Hii maneno ya kuvaa sufuria kwa kichwa, hiyo ni maneno ya aibu. Na hii watu ya hapa Mlima Kenya wametuma mimi na rais ya kwamba maneno ya handshake hawataki. Ama mnataka? Mnataka handshake? Sasa tunauliza maana ya uchaguzi ni gani? Uchaguzi ni wale wameshinda wanaendelea na serikali, wale wamekosa wanakuwa opposition. Hii ya kusema ati wale walishindwa waletwe ndani iko haja gani ya kufanya uchaguzi? Kwa hivyo Rais William Ruto na mimi na sisi sote tumesema hiyo maneno hakuna. Huyo mzee tumeona juzi akiona rais pahali anakuja anapigwa picha, tumemkaribisha hata kesho akuwe karibu na rais apigwe picha. Iko hasara tutaenda? Hakuna, bora tu asilete mambo ya handshake. Lakini mambo ati wakuje kwa serikali watusaidie hawezekani, kwa sababu sera yetu na sera zake ni tofauti. William Ruto alichaguliwa kwa platform ya bottom up economic transformation. Wale walikuwa wanasema hustler ni takataka. Kwa hivyo hatuwezi jumuisha hao kwa serikali yetu, watatukwamisha vile walikwamisha programu ya Jubilee ya Rais Uhuru Kenyatta, na hiyo ni maneno ambayo hatuwezi kubali. Tumekubaliana na mheshimiwa ya kwamba katika uongozi wangu katika eneo hili la Mlima Kenya, tumeongea na viongozi na tumekubaliana ya kwamba mimi mwenyewe niongoze wale maalumni na professionals kutoka kila constituency, tuanze kupanga zile shule zetu zinajulikana, tuchange pesa, kwa sababu wale wengi tumepata nafasi ya uongozi, wale wengi tumefaulu kwa biashara, wale wengi tuko ma professionals, tulipitia kwa hizi mashule. Hapa Mukurweini, mashule ambaye iko na sifa na inajulikana zaidi na imepitia viongozi, imepitia wafanyabiashara ni shule ya Kaheti Boys na South Tetu Girls. Kwa hivyo hivi karibuni nitapanga na MP na viongozi na wale watu walipitia shule hii na South Tetu Girls, niwaite pale Nairobi, tukae tuchange kiwango kikubwa cha pesa tusaidie hii shule ya Kaheti na ile ya South Tetu Girls, kwa sababu lazima tukumbuke pahali tulitoka.
Teachers, students, ladies and gentlemen, this gives me to the young one, Ivina, to come and speak a bit on the vision and what we are.
Thank you, thank you. Members of Parliament present, Ministry of Education officials, good all the time. My name is Keith, see the Deputy President of the Republic of Kenya, and today hosting the current Deputy President has risen to greater heights. We are striving to become the best, not a journey, not a destination. We've listened to our president of more than 1,200 boys.
And they told in helping them through.
Okay. Right, but most of the information I was able to explain to our two BOM has employed over 20 were taken by junior secondary, and this one is impacting negatively on our delivery. We are almost marooned in this school. See.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, our governors here, and all our distinguished guests. We want to take this opportunity to really thank you, Your Excellency. Arĩa marĩ haha, arĩa megũtũ accompanyĩte, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna many members of parliament, mahinda ũrĩa mathiĩte. Nĩngwenda our members, reke nyambĩrĩrie members of county assembly, members of county assembly, nĩ Mheshimiwa Munene as the vice chair wa health.
Ni magumu, na katika maisha lazima kuwe na hiyo nafasi, but we are here to celebrate. Kwa hivyo hata maisha ikiwa magumu lazima tuvumilie. The Son and the Holy Spirit.
Amen. No wende njetereire Mwathani. We are happy. Can we appreciate God for the word that you have heard? Now, in
Dr. William Ruto, our CS, our teachers. I also work very closely with the members of the management. Thank you, Your Excellency, ultimately, because of your government and because of our parents. Kindly, our students, let us appreciate our government. And
I know you don't have much time because in Limuru particularly, since the days of President Moi, about 100 years or so, with a brother they were set. And because of the way they were looking, mlimuona South Africa akiongoza maneno. He looked at the president of Africa. I have chosen you as the president of this nation. Asante sana. May I now ask my
From the administration block up to where you have planted the tree is testament of the intellect in this school.
Wa shule ili kuweza kufungua jiwe la kumbukumbu, jiwe ambalo litakumbusha sherehe za miaka hii 100 katika shule hii baada.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais anapokata utepe. Asante sana tena sana Mheshimiwa Rais. Makofi tena jameni anapofungua jiwe hilo. Shukran za dhati tena
Excellency, this is a model. This is a model for our new proposed administration block, the secretary's office, the bursar's office, the boardroom, and the ICT room, where the students will be able to research.
Wa kuweza kuekelea lile jiwe la msingi ama ukipenda the foundation.